Mpenzi mtazamaji wa JMTV, karibu kwenye Sauti Fasaha nami JM Okumu, na tuanze na spoti.
Uwanja anaochukua tena pale Mulamba anapiga chenga hapa kana Rokali anakwenda pale piga cross moja mbele kule kutafuta JJ Masiga, pale JJ Masiga.
Kwenye Sauti Fasaha tunaanza naye bingwa Ali Salim Manga, nguli wa habari za spoti. Je, unamtambua?
Bao la kwanza maana baada ya cross moja kupigwa hapa na.
Baada ya kumtambua Ali Salim Manga, tusikize sauti ya mkereketwa.
Watu katika Kenya hii ambao kazi yao ya kila siku ni kulalamika, huku wengine wakifanya kazi ya kujenga taifa. Kuna watu wanaojenga taifa.
Sauti yake marehemu Waweru Wamburu, sauti iliyohanikiza hewani na kupasua mbarika bila mipaka. Je, unahisi nini unapoisikiza?
Ukweli ni kwamba sawa na jamii zingine, jamii ya Wakenya inakabiliwa na matatizo ya kila aina, lakini hili sio kumaanisha hakuna nzuri linalofanyika nchini. Kuna mengi mazuri yanayofanywa na serikali ya kitaifa, serikali za kaunti na Wakenya binafsi.
Aidha, tukiachana naye Waweru Wamburu, tumsikize marehemu Wilkista Muga aliyekuwa mwanahabari wa KBC.
Watumiaji wenye nia ya kuwekeza kwenye dhamana ya kati ya miaka 5 na 20 inayonuiwa kuchangisha pesa za kufadhili bajeti ya taifa.
Hivi jina lake Wilkista Muga kila linapotajwa una kumbukizi zipi kumhusu? Na je, unamtambua mzee Mohamed Juma Njuguna?
Kabisa katikati ya kiwanja kumtafuta Aguero au Messi. Messi na ndevu zake anaukosa, unachukuliwa pale na Suluhu.
Kila alipotangaza mpira, Mohamed alikuwa mcheshi sana na alivunja mbavu wafuatiliaji wake. Je, unakumbuka wimbo upi aliokuwa anapenda kuimba?
Jumamosi ya leo.
Kufikia hapo tunatua kwenye kituo cha KTN ambapo tunamkumbuka bingwa Ahmed Darwesh, mwanahabari aliyekitetea Kiswahili kwa hali na mali.
Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu ambapo seneta wa Bungoma Moses Wetangula.
Je, unakumbuka kipi kuhusu bingwa Ahmed Darwesh? Kutoka KTN tunatua QTV na tunasema naye Ken Walibora.
Mpendwa mtazamaji, kule mtaani wanamwita Radical Uboho, lakini jina lake ni James Opondo Odhiambo. Yeye ndiye mgeni wetu hii.
Ken alikuwa ni nguzo maridhawa katika tasnia ya wanahabari na uandishi. Je, ni mchango upi wake unaoutambua? Kufikia hapo makala ya Sauti Fasaha yanatoa ukingoni, yakikukunjia jamvi na habari kutoka KBC, msomaji akiwa Hamisi Temo. Kumbuka mie ni JM Okumu.
Hii ni taarifa ya habari mkisomewa na Hamisi Temo. Kwanza ni muktasari. Rais Daniel Arap Moi leo katika ikulu ya Nairobi alitoa mchango wake binafsi wa shilingi nusu milioni kusaidia walioathirika kwenye mkasa wa bomu uliotokea Ijumaa iliyopita. Na wakati huo huo, Rais Moi alipokea jumla ya shilingi milioni 12,650,000 kutoka kwa watu na mashirika mbalimbali kusaidia hazina hii.